Mahala basi na mimi nipatie nafasi ya kufanya mambo yangu vile ninavyotaka, sio kunifuatilia fuatilia tu. Mama, mimi sio mtoto. Mchana kwamba natakiwa kuja humu ndani, sasa natakiwa niwahi nije mwenye maziwa. Mimi sio mtoto, mimi sio mambo ya hivyo bwana. Una tatizo gani? Kila wakati kunifuatilia fuatilia. Mama, nataka mimi nikushinde saluni na huyu mpuuzi kama jinsi mpuuzi anavyoshinda saluni, nianze kupiga umbea kama jinsi wanavyosogoa sogoa na kazi yao. Kitu ambacho wewe mshenzi, wewe mshenzi. Mama, niache nimuonyeshe. Mama, atanizoea sana huyu mbwa. Mama, simwache. Nitakushushia mbwa matusi ambao mpaka majirani watatoka na hamna anayeweza kuja kukuokoa. Wewe usinichezee kabisa, yaani usinichezee.
Alafu Lisa, sikiliza nikwambie, huyu ni dada yako, hata kama mmefanana vimo, amekutangulia kuzaliwa jamani. Lisa, kwa nini yaani kila anachokisema huyu dada yako unaona yaani unamdharau? Ni tusi gani unaweza kumtukana huyu ambalo dada yako hajawahi kulisikia? Mimi
Lakini kubwa zaidi, na yeye amepata ule muhuri wa ngwa, akawa mwanasheria. Hiyo ni furaha kubwa sana kwangu. Naamini hata leo Mungu akimchukua, bado jina la Toshib Dikapu litaendelea kuishi, kwa sababu bado ana upeo huo na ana ubingwa huo wa wanasheria.
Kitu gani ambacho mtanifanya? Oya mrembo, ni aje? Hebu kuna adabu wewe. Unathubutu vipi kunishika?
Ricardo Momo. Sitaki shobo. Salimia Mkubwa Fella na Babu Tale.
Too much, oh, too much, oh, excess love. Oh, oh, oh. Asante Mungu, siku ya leo tumeweza kuzindua tamthilia yetu. Kwa hiyo jamani, tujipigie wenyewe makofi kwa ushindi huu.
Mwisho wa dakika almost 10. Mwanaume ile bahati mbaya utaje jina langu nimekushinda. Naomba kuna kitu kifahamu Peter. Hakuna mwanamke yeyote asiyependa sifa. Hakuna mwanamke asiyependa kusifiwa mbele za watu. Tuko wengi, labda umeshindwa kutamka walau hupenda watu wajue mahusiano ya mume na au sina.
Our aim was tutengeneze kitu ambacho tunaweza kushiriki sisi wenyewe wasanii tukatoa kitu fulani. Basi tukabaki hivyo, tunakutana nyumbani kwa Costa, tunaongea, tunaangalia kazi, tunafikiri script iko tayari, lakini tukajikuta tuna demadema, hatuendi kazi ambayo tulikuwa tunahitaji. Baadaye tukasimama kidogo, kwa sababu alikuwa haji kumtafuta, unajua kazi yake ile ya usemaji wa klabu ya Simba kwenye mtandao. Tukamtafuta Khadija Kopa, naye ikawa namna hiyo. Basi kidogo siku moja akatokea bwana Prosper akasema, jamani, mimi nzuri kazi yangu imeonekana na bosi wetu na akaiona ni nzuri. Ameanza kumlaumu sana, kwa nini hatukumshirikisha? Tukamwambia ukweli kwa tulikuwa tunataka kujitegemea. Akasema no, hii kazi mimi nahitaji. Je, mnasemaje? Tukasema tuko tayari. Mradi yuko tayari kushirikiana na sisi na kutu finance tufanye kazi nzuri, sasa tuko tayari. Ndio kuanzia sikio ikabadilishwa ile group letu la WhatsApp la, nimesahau jina la kwanza, ndio tukachange kuwa Mahabuba. Kwa mwanangu bado ni mwanafunzi. Mwanafunzi akiwa anachukua degree yake hapangiwi nini cha kufanya. Akianza kazi labda ya mahakamani, wakili anarudi kwenye maadili na heshima. Lakini akiwa mwanafunzi tunaita ni wanaita nini wale ma teenager. Unafahamu sio? Hapangiwi kwa sababu wanafunzi wa vyuo wako namna hiyo. Huwezi kwenda kwa wanavyuo wa vyuo wote wakawa katika ile wengine wana rasta, wengine wana vipindi, hiyo haikatazi. Lakini siku ambayo tajiri wa kazini, mimi na binti yangu kuzaa mwenyewe ameweza chuo na degree ya uhasibu ya chuo kikuu cha FM. Lakini siku Aliingia kazini sasa, alipiga simu kwa sababu naomba hela nikanunue haraka sana kesho sketi, kwa sababu alikuwa na suruali kila siku. Sasa ndo Madia anakuja hivi. Kwa hiyo sio mbaya. Lakini kama leo nilikuwa nimeongea, wasichana wengi au waigizaji wengi huwa anafikiri pale kushutiwa na TV anataka aonekane kapendeza. Kama vile kwenda zamani kulikuwa na studio za kupiga picha. Kuna studio unapewa maua, unashika, unajikaa, una michongo yako unapiga picha. Ni tofauti na kuigiza. Kuigiza ni uhalisia wa maisha yakoje. Unafahamu sio? Sasa haiwezekani wewe uamke saa 8 usiku kwa hata ukilala hivi na joto Dar es Salaam utakuta suti yenyewe na yuko inakuwa haipo. Vipi bado mpya kabisa na vitu kama hivyo. Sasa vile yule muongozaji ndio atakao we macho. Naambia hichi kafanya vibaya. Nimeshagombana mimi na baadhi ya wasichana anaajiriwa kama house girl. Lakini unamkuta nywele ziko huku, zimechana vizuri. No. House girl kutoa unakosha vyombo, unapika chakula, unamlea mtoto, utakuwa katika hali kama hiyo. Kwa haya ni matatizo. Kubwa ni kurekebishana na kubwa ni kuelimisha wao wengi kwamba hii kazi ni ya kuelimisha jamii. Unafahamu sio? Hatuko kwa ajili ya kupendezesha mtu. Tuko kwa ajili ya kazi. Kuna watu mpaka akiangalia sini anataka kuuliza kwamba hawa wanaigiza au ni kweli. Hata kwenye choosing of casting mtu akiangalia atasema jamani, huyu kweli amechagua kama mwanae au ni kweli mwanae kamzaa? Kwa sababu unaona kwamba mmefanana, mko katika hali ya kawaida. Kwa kubwa ni madirekta wetu waongozaji wajue hilo na watengenezaji wa story wajue hicho. Tunatengeneza kuelimisha watu, maana tunaweza sisi ni kioo cha jamii. Mtu anajifunza kitu fulani kutoka pale. Sio kutaka tu kuwafurahisha, na ndio maana kuna muda mpaka siku yote tunaangua kwa sababu hiyo. Japokuwa ukisema watu wanakuchukia, lakini ukweli ndio huo kwamba lazima tufuate maadili na nidhamu za Mtanzania na tufuate maadili na heshima za nyumbani. Unamkuta mama yuko nyumbani kapendeza na lipstick na nguo nzuri, wewe umefika saa ngapi mpaka unamkabisha mume wako? Hivi vitu lazima tujifundishe kwa kweli.
Unajua tunakoelekea sasa hivi ni kukubwa sana, ndio maana kila mtu yuko makini sana katika kuangalia matatizo ni yepi ambayo yanatokea. Lakini matatizo yanayotokea ni madogo kwa kweli, kwa kitu ambacho tumefanya ni kikubwa kuliko hata yale matatizo ambayo yametokea. All in all kwamba sio makosa yao, makosa ya continuity, labda makosa ya director, makosa ya watu ambao wanaofuatilia series na nini, kuangalia huyu mtu sasa hivi anatakiwa yuko vipi, anatakiwa yuko vipi, anatakiwa address vipi, anatakiwa awe katika hali gani. Naona hilo ndo tatizo, lakini tulichokifanya ni kikubwa kuliko hata matatizo ambayo yapo. Kwa hiyo mimi nahisi tuendelee kupongezana tu, na hivi vitu vidogo vidogo tunakaa tunarekebisha.
Unaona ni kitu gani ambacho cha tofauti kutoka kwenye Mahabuba kwenye tamthilia zingine ambazo ushaziona, unaona kabisa hichi walifeli?
Mahabuba iko tofauti na labda na tamthilia zingine kwa sababu imeshirikisha sana watu wengine, watu wengi ambao ni wageni katika industry. Kwa sababu ukiangalia wale ambao majiant au wenye majina tuko wachache sana, lakini wale ambao ni wageni au ma underground wanafanya vizuri, wanahamasisha. Hata sisi tunawaangalia sana, kumbe vijana hawa kweli. Kwa hiyo tuna wasanii wengi, tunagundua kwamba tuna wasanii wengi sana ambao hawajapata nafasi, wakipata nafasi na hisi watafanya vizuri zaidi. Tuna ma underground wengi sana ambao ni wazuri.
Kwa hiyo wito wako ni upi kwa wasanii wenzako?
Mimi kwa wasanii wenzangu naweza nikamwambia kwamba tuzidi kuwapush hao wenzetu ambao wanaokuja, kwa sababu na wao wakichanganyika na sisi wanakuwa wana enjoy na wanakuwa wanapenda. Kwa hiyo ukiitwa katika kazi, angalie kazi iko vipi na mantiki gani inakushusha. Kama ikushushi basi tembea, nenda kafanye kazi, unakaa unatembea nayo.
Sio kwamba tamthilia nyingine nimetoka, kwenye tamthilia bado nipo ya naendelea kufanya vizuri na mpaka niitwe na nyingine, na maana director au producer ameona na kitu, kwa hiyo akaona kwamba kwa nini nisimchukue msanii kutoka kwenye Bongo. Yani ni juhudi za kazi zangu kuleta Mahabuba.
Ratiba yake ya tamthilia hii na zingine inakuwaje?
Ratiba nashukuru Mungu huwa hazigongani, na ikitokea kugongana basi naweza katika upande mwingine naweza nikawaambia kwamba nina hiki na hiki na hiki, na bahati nzuri kuna wanaoelewa na ninaofanya nao kazi pia ni waelewa. Kwa hiyo ni yani kwangu ni nyepesi sana.
Tulishazoeaga kuna mfano anasema ukiwa na mtoto akikwambia baba, mimi nataka kuwa kama fulani anayeigiza Bongo Movie, yaani unahisi kabisa hapa mtoto nishampoteza. Sana sana kwa upande wa wanawake. Una nini la kuambia wanawake wenzio ambao wanaigiza kuhusiana na masuala ya tabia na mionekano sasa kwenye mitandao, ili hata mtu akimwambia mwanae bana na wish mwanangu akwambia nataka kuwa kama Husna, baba anasema kweli iwe hivyo.
Kwanza mimi nataka nikutoe wasiwasi au niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Wanaoharibu industry sio wasanii ambao wana talent zao. Wanaoharibu tasnia ni hawa watu wanawake wa Instagram. Kazi yao wao wanafanya matukio yao, wanakimbilia kwamba yeye ni Bongo Movie.
Ushanielewa? Lakini Bongo Movie ambao wanaelewa kazi zao hawafanyi matukio ya ajabu.
Naitwa Prosper Kiri, hilo ndo jina ambalo amenipa babangu na mamangu, lakini jina ambalo ni maarufu nasikia hata wewe umeniita ni Magic Gumbo, ambaye nimetambulika kwa tamthilia ambayo ilikuwa ni ya dunia. Sasa nimekuja na Mahabuba. Mahabuba ni tamthilia ambayo tumetengeneza kwa ustadi mkubwa sana na kujitoa. Timu unayoiona hapa nyuma, bila wao Mahabuba isingekuwepo. Yani wewe waangalie vizuri, hii timu ndio imetengeneza Mahabuba kwa ushirikiano wa jasho, damu na kila kitu na imani. Na imani. Husna amesema na imani. Kwa hiyo tumefikia hapa sababu ya hii timu kubwa unayoiona. Naam.
Mahabuba ina nini na nini ndani? Kwa mtu akisikia tu Mahabuba ina nini na nini ndani?
Mahabuba ukisikiliza unasikia ni jina la kimapenzi. Tumetanguliza mapenzi ili kila mmoja ajue kwamba mapenzi ndio inao run dunia. Mmoja amewahi kuimba namna hiyo. So mapenzi, lakini tukaweka pale chini maumivu ya moyo. Tumekuja na jambo ambalo tunajua mapenzi yote, yani ukimpenda mtu lazima utaumia. Ukimpenda mtu lazima kuna maumivu. Ukimpenda mtu kuna kitu ambacho utakipoteza. Kwa hiyo tumebeba taswira zima au jina zima la Mahabuba kama taswira nzima ya mapenzi, kwamba mapenzi yana maumivu. Sasa tumejikita zaidi kuonyesha haya maumivu ndani ya mapenzi. Kuna watu wanaumia kwa kutaka, kuna watu wanaumia kwa kutokutaka, kuna watu wanaumia sababu kuna mtu fulani amefanya jambo fulani ambalo halikuwa sahihi kwa wakati fulani, akajikuta anaumia. Hayo yote tumeyaunganisha, tunaleta jina la Mahabuba, maumivu ya moyo.
Na itakuwa inaruka wapi kwa mtu ambaye anaangalia?
Yeah, Mahabuba itaruka Mambo TV Swahili ambayo ipo katika zingamuzi kadhaa kama vitatu. So itakuwa inaruka kila siku Jumatatu mpaka Jumanne. Tumeamua kuleta Jumatatu mpaka Jumanne sababu watu wameshaamka kwenye industry yetu, watazamaji wamekuwa ni wengi, wanapenda kazi zetu. Kwa hiyo tumeona hatuna haja ya kuwaletea kitu nusu nusu, tunawaletea full package. Ukianza kuangalia Jumatatu ni mpaka Ijumaa. Ukimaliza marudio unakutana nao wiki nzima, sababu tuko kikazi. Mama amesema kazi iendelee. Kwa nini tulale tuwaletee siku mbili au siku tatu? Wiki nzima.
Mmejiandaje kwa competition na tamthilia nyingine ambazo tayari zimeshawatangulia kwenye soko?
Ninasifia sana watu wote waliofanya kazi, maana kazi ndio kitu kikubwa, na ninapenda sana tushindane, maana bila ushindani hatuwezi tukafanya kitu kizuri. Tunatamani sana tushindane na wewe unayenitazama, tunatamani sana kuwaletea Watanzania vitu vizuri. Kwa hiyo bila ushindani kazi hamna. Kwa hiyo tupo tayari kushindana. Hii timu mnaiona ilivyo, ina hasira, inajituma, inajibidisha kama mama anavyosema, kazi iendelee na itaendelea kweli.
Kuna kasoro ambazo zimejitokeza kwenye tamthilia. Tumeshazoea watu wengi wakiwa wanaongelea Bongo Movie, wanakuambia mimi siangalii Bongo Movie. Jambazi anavua viatu akiwa anaingia, sio yule anafanya nini, na tumemwona dada akiwa anaenda kumfungulia dada mwenzake ana lipstick. Watu wategemee hizi kasoro zitaendelea kujitokeza mbele kwenye episode zingine au nini kinatokea?
Ya kwenye kazi mimi nisingeona hilo kasoro watu wameliona, ningesema kazi yangu hawajaielewa. Lakini mpaka unaona mtu anatafuta kasoro ndogo ya lipstick, amini kwamba watu wamejitahidi kweli kufanya kazi kubwa, na ndio maana hakuna kilicholetwa kama viatu sijui vimekosewa au jambazi amefanya kitu hiki na kile. Kwa hiyo matatizo au changamoto huwa zinakuwepo kwenye kazi, kuna kujisahau, lakini pia kuna technical errors. Unaweza ukakuta labda lipstick ilitolewa, lakini lips ya binti mzuri kama huyu, unajua hata akiitoa hii aliyoiweka, wengine wanaweza wakahukumu kama ni lipstick ipo, lakini binti ni mzuri, lips zake ni lips denda kama unavyomuona. Kwa hiyo pale hamna lipstick, lakini kwa kuwa color grading ilivyofanyika vizuri, picha unaona quality yake ni kubwa sana. Nina hapa, haki ya Mungu, nina hapa. Kama kuna Mtanzania anatoa quality hii niliyoitoa, ukitoa Uhuru, basi niite nifanyie interview, nitajie Uhuru. Watu wote wanafanya kazi nzuri, sikebei, lakini kwa quality ndio maana unaona mpaka lipstick unaiona, mpaka ukiwa na chunusi ile ndogo inaonekana kwenye hii Mahabuba. Wewe ni shahidi, umekaa na mimi toka tumeanza. So huenda quality pia inaweza ikaleta vikasoro vidogo vidogo kama hivyo, lakini promise you, matatizo tunajitahidi kadri tutakavyoweza yasiwepo.
Asante sana.
Asante sana na nafurahi sana kuwepo nyie wote kwa kunisapoti. Mmetoka mbali, mmefika hapa. Mungu awabariki, na timu yangu hii hapa, Mungu awabariki pia.